Tumesoma katika Suratul Baqara, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudulu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi. Kuna watu wana ujanja wa kusema, kuna watu wana watu wao katika mahakama zetu za kidunia, wanatengeneza kesi, wakamshtaki mtu, wakamfungulia kesi ya madai ya mabilioni, alafu wakenda kule mahakamani, anajua kabisa nitatumia hila hii na njia hii nitapata ushindi. Hata kama utashinda leo katika dunia, elewa wewe ni mtu miongoni mwa watu wa motoni, lakini bado unatembea katika dunia. Jihesabu mwenyewe. Watudulu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum, mnajua. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila isipokuwa unaweza ukala mali ya mwenzio, antakuna tijaratan, itokane na kufanya muamala wa biashara, muamala usiokuwa na hadaa, muamala usiokuwa na udanganyifu, muamala usiokuwa na uongo. Ndio maana ikaja antaradhin minkum, biashara yenyewe itokane na kuridhiana baina ya muuzaji na mnunuzi, lakini hicho kinachouzwa kiwe halali, huyo anayeuza kukiuza kiwe chake. Alafu hicho anachokiuza kama kina hila fulani, aseme kumwambia huyo anayemuuzia, nakuuzia hii nyumba bwana, lakini humu ndani hamlaliki. Ukihamia nyumba hii kuna bakora mpaka asubuhi. Umefahamu eh? Umwambie hivyo ili anunue kitu mtu hali ya kuwa anajua kasoro zilizomo. Unamuuzia gari mtu, umwambie gari yangu ninakuuzia, lakini kapreta inachemsha eh? Nakuuzia hii simu, lakini mnara inakuwa tatizo kukamata. Sio wewe ushaijua simu ina aibu fulani, nyumba ina aibu fulani, kitu fulani kina aibu fulani, alafu ukamvungavunga mwenzio ukamuuzia, umemhadaa. Na kwa taratibu za sheria ya Kiislamu, baada ya kununua, akija akagundua hivyo, anayo haki ya kukurejeshea na umpe pesa yake bila ya shilingi kuchukua, na huna mamlaka ya kukataa, kwa sababu inayokunyang'anya ni sheria ya Kiislamu, na wakati huo inasimamiwa na mahakama ya Islamu na dola ya Kiislamu. Lakini leo tunauziana nyumba hazikaliki, tunauziana simu zishakuwa mbovu, tunauziana magari. Anakwambia kabisa dereva wako, hichi tulichoweka huyu kitamvuta kwa muda wa wiki 2 au mwezi mmoja, lakini baada ya hapo gari hii kama hakuifanyia service haiendi. Wallahi unafanya khadaa, hiyo ni khiana. Illa an takuna tijaratan, isipokuwa biashara, mukifanya biashara an taradhin, zitakazotokana na kuridhiana, na hizo biashara zenyewe ni halali kuziuza. Tumefahamiana eh? Maana uhalali wenyewe katika sheria za Allah, sio uhalali katika sheria za dunia. Sheria za dunia Kibo Gold ni halali, si ndio? Au sio? Hata ukileta kwa makontena ya kiasi gani, Kibo Gold, pombe yoyote ile ya Ulaya, mafi basi, shafahamu. Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu, pombe yoyote ile, iwe ya unga, iwe ya vidonge, iwe ya maji, iwe ya majani, hiyo ni haramu, ni haramu, ni haramu. Hakuna pombe halali Wala pombe inayofaa. Kullu muskilin khamrun, kila chenye kulevesha kina sifa ya khamr. Wa kullu khamrin haramun, na khamri yoyote ni haramu. Anapata dhambi aliyotengeneza, maana kuna wengine wanatengeneza, wengine wanatengeneza chupa, wengine wanatengeneza vifuko, wengine wanajaza pombe katika chupa, wengine wanapeleka magari ya kusafirisha, wengine wanatengeneza maboksi ya kutia zile chupa, wengine wanashusha zile katuni kupeleka katika hoteli, wengine ndio wanafungua zile chupa. Hawa wote hawa ni sawa sawa na yule anayekunywa mwisho, wote walevi. Umefahamu? Nisisahau na yule mwenye gari yake inayokwenda Kaye, na yeye akabeba sanduku za bia na gari yake nayo imeshiriki. Wale walioipakia pombe ile mule wote ni walevi.